Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, na kusabahi na natumai kwamba ubuheri wa afya. Karibu ndani ya mchakato wa Shani. Mimi ni Purity Nabukaki. Basi tuanze na taarifa yetu ya kwanza kabisa ambapo mtihani wa KCSE hii leo umeingia siku ya 7 hapa nchini. Profesa George Magoha amezuru eneo la Magharibi kaunti ya Vihiga ili kusimamia shughuli ya ufunguzi wa mtihani huo, huku akiwaonya wanafunzi wanaotumia mavazi yao kuficha simu. Vilevile amewafahamisha waliofanya mtihani wa KCPE kwamba matokeo yao yatatolewa hivi karibuni.
Everything is now under good control as far as the examination processes are going on. Yesterday was largely uneventful, except for one case which was in Wajir East, which meant that perhaps we did not allow, I think one of the kids must have hidden the cell phone. As we respect religion, can we also make sure that we frisk properly? We respect religion, whichever religion you have, there's freedom of worship. But don't use religion to hide a cell phone into the examination hall. God was on our side yesterday because the said person even picked the index number of the child. So Mungu ni mwema. But otherwise, I think everything is moving on very smoothly. Everybody is alert. As I said yesterday, for the avoidance of doubt, we shall not allow cell phones into examination centers, except for the two emergency ones. One will be provided by the Ministry of Interior to the policeman, and one from our side to the center manager. And work will continue that way very well as we move on. Now that we have this now the sixth year going, we know the tricks. Sometimes the crooked teachers register excess candidates so that when the exam comes, it looks like the candidate is actually missing. So when you see an exaggeration in that, we have since found that sometimes they register ghost candidates, and that one has been taken care of. For genuine cases of absentee candidates, I would want to assure you that together with the Ministry of Interior, we have gone even to homes and taken children, pleaded with the children to go back and do the exams. There are several of them, even in this region, whom you have taken from home and brought back to do the exams. Anybody who dares to breach the red line that we have said, that person is arrested, and this is a dynamic process. The very first one, as you remember, was released yesterday on a bond of 1 million shillings. If I was the judge, I would have not released him because the exam is still going on. But still, I don't think he will be brave enough to go and, the law is like an ass. So we have a sizable number. For the children, we always give them the benefit of doubt. Are we together here? Because it is us who will confuse them. So I can't give you a definite number because it is a dynamic process. In terms of the marking of primary school exams, I think we are about to complete. Like we gave you, we have targets, and the targets are met. So
Badilisha muda wa kufunguliwa kwa kontena kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 12:30 asubuhi.
Yetu mitihani haijatoka, yaani ile kwa kizungu wanasema leakage. Mitihani haijatoka na haitatoka mbele ya ile wakati tunakuja kupeana hiyo mitihani kwa hizi containers. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia wananchi, tunataka kuhakikishia wanafunzi wote mitihani inakuja kwa wakati unaofaa. Ile michache ambayo imesemekana imetoka ni imetoka baada ya kupeanwa kutoka hapo kupelekwa kwa mashule. Kwa hivyo hakikisho yetu, hakikisho ya council na serikali, hakuna mitihani ambayo imetoka mbele. In all examination centers, there are going to be only two phones, one of the center manager and one of the security officers. All other phones should not be in the compound. Should not be in the compound. Even the two phones should be in the center manager's office until they are required, because we would wish to communicate. If there is an issue, we have to communicate. We are doing all this with very good intentions. We want to ensure the integrity of our exam.
Na mtazamaji, tukiachana na habari hizo za elimu kwa sasa, wacha tufike kwenye habari za kisiasa ambapo naibu wa rais William Ruto hii leo amehudhuria uzinduzi wa kampeni za mgombeaji kiti cha ugavana wa UDA katika kaunti ya Narok, Patrick Ole Ntutu. Ntutu atawania kiti hicho chini ya chama cha UDA katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Kiongozi Ruto na viongozi wake wa Kenya Kwanza Alliance walihudhuria hafla hiyo iliyofanyika Olopirik, kaunti ndogo ya Narok Magharibi, ambayo ilivutia mamia ya wenyeji.
Wacha nimpongeze ndugu yangu Patrick Keturet Ole Ntutu kwa nafasi amepatiwa na watu wa kaunti hii, hasa wanachama wa UDA, apeperushe bendera ya UDA na Kenya Kwanza katika mambo ya uchaguzi wa gavana mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. My brother Patrick, nataka nikwambie pongezi na tunakutakia heri na baraka ya Mungu ili upate nafasi ya kuwafanyia hawa watu wa Narok kazi ambayo tutakusaidia na tutashirikiana pamoja na wewe.
Na kwingineko, kina mama wa kaunti ya Kajiado wakiongozwa na Mama Ida Odinga, mkewe Raila Odinga, wazindua brigedia ya kina mama wa muungano wa Azimio katika kaunti hiyo. Bi Odinga amesema kuwa wanasiasa wakome matumizi ya kusingizia matusi na pia uchochezi kwa wapiga kura ili kuepuka vurugu wakati wa uchaguzi. Aliongezea kuwa hakuna anayestahili kupoteza maisha yake kwa sababu ya harakati za uchaguzi.
Sisi wakina mama hatutaki watoto wetu wakufe kwa sababu ya elections. Hatutaki watoto wetu wakufe juu ya elections. Kwa hivyo hatutaki ugomvi, kila mtu aseme sera yake. Ukimpenda utampigia kura, kama hutaki usiende kwa mkutano wake na usilete fujo huko.
Ninataka kutangaza rasmi kwamba Kajiado sio battleground ya Azimio na UDA. Kajiado ni kaunti ya Azimio la Umoja kwa sababu principals wa Kajiado ni Uhuru Kenyatta na Raila, na kwa
Na kwingineko, viongozi wa Jubilee katika kaunti ya Murang'a wamuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi ujao uliounganika hii leo katika kaunti ya Nairobi. Akizungumza, katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni ameahidi kwamba mchujo wa wagombea wa chama hicho utafanyika kwa uhuru na haki.
Ingine la maajabu, where some of these people going to UDA, they registered in Jubilee using their ID cards. But to try and deceive Kenyans and to deceive the system, they then register in UDA with their passport. Please know that is already an electoral offense. And it is enough to deny you an opportunity to vie come 2022. Be honest to yourself for once, and be honest to Kenyans who gave you that mandate to run or to manage their affairs at a Jubilee ticket. Na kama umeenda, enda kabisa. Hapana enda ukirudi nyuma.
Watu wote wa Gatanga tuko nyuma ya chama cha Jubilee na tumesema ile direction rais atatuonesha ndio tutafuata. Wakaaji wote wa Murang'a, sisi tutakuwa nyuma ya rais na tunaomba kura zao kwa unyenyekevu. Sisi hatuna matusi na tutakuwa tunakuja na tumekuwa pale chini tukiongea nayo.
To the entire team that is here, that we will have free, fair nominations or process of identifying the best candidate. And the best candidate will be identified not from the party headquarters. No. The best candidate will be identified from the ground. The most popular person is a person who will get that certificate. And that is the kind of assurance that we want to give. We will make sure that the process will be free, fair, and transparent in a way that the person who will be defeated will be able to join hands with the person who has won. And that is the kind of assurance that we want to give this team.
For us, we are there as a strong team in Jubilee, and we are going to go to Mashinani. Those people have campaigned for the last many years. We just started. Jubilee has come now. It's a new party, rebranded and looking nice. You can see even our hearts, we are looking very nice. We are going to the ground. And I think for us, we have a strategy. So by the time we go to the ground, the people who purport that they have been going there and lying to our people, we will go with facts because we know the kind of work that Jubilee has done. It is funny that they come to talk about the development that the Jubilee government has done, but again, trying to trash the same government. So tukutane mashinani na tuko tayari.
Na kwingineko, wanawake wanahimizwa kujitokeza na kugombea vyeo mbalimbali vya uongozi katika uchaguzi wa Agosti 9 ili kuongeza idadi ya wanawake uongozini. Idadi hii itasaidia katika maendeleo za masuala zinazohusisha wanawake. Pia viongozi wanahimiza vijana kutokubali kutumiwa vibaya kuanzisha vurugu wakati na baada ya kampeni za uchaguzi, bali wadumishe amani.
Ni lazima tuwe na nafasi ya kuwania viti ambavyo hapo mbeleni vimejulikana kama viti vya wanaume, kwa sababu sisi wamama vile viti 47 havitoshi. Na hiyo ndio ilikuwa inaleta shida ile ya two-third gender, na ambapo sasa tunaomba viti ambavyo kawaida vilikuwa vinajulikana kama vya wanaume, tunaona sasa hii ni nafasi.
Watu wa Emgwen, mpatie mama kura kwa wingi. Mama ni mlezi, mama analinda jamii, mama analinda kila mtu. Mama, mzee, mtoto watafaidika mkipatia huyu mama kura.
Hii kiti ya women.
Na kwingineko, viongozi wa kaunti ya Turkana na Pokot Mashariki wamehakikisha kuwa kuna uwakilishi wa kaunti hizi zote kwenye ajira ili kuhakikisha kuwa kuna amani mipakani, huku gavana wa Pokot John Lonyangapuo akipongeza hatua hiyo.
Up the spirit, musiangalie nyuma. Nimesikia pia ushuhuda yao kwamba hao wamecontribute significantly to the silence of illegal guns ile imekuwa ikipiga kelele huko North Rift zamani zile, West Pokot vile vile. Na nimesema there will now be cross border employments, wasomi kutoka Turkana wapate kazi West Pokot, Wapokot ambao wamesoma waende Samburu, Turkana County, Trans Nzoia County, vile vile wa Trans Nzoia hivyo, wa Baringo waende hata mpaka.
Na tukiachana nayo, baadhi ya wapiganaji wa Mau Mau kutoka eneo la Kati wamefika mahakamani wakitaka naibu wa rais William Ruto aondolewe afisini. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wao Michael Kurungia walimkashifu naibu Ruto kwa kukosa kutekeleza majukumu yake kama naibu wa rais. Katika ombi lililowasilishwa kwa dharura, Kurungia alizidi kumshutumu naibu wa rais William Ruto kwa utovu wa nidhamu, akidai alikuwa akiishambulia serikali anayohudumu.
Na tunataka atoke kwa ofisi ya makamu wa rais aende kwa UDA, Afanye siasa akiwa kwa UDA, na ndio kwa sababu akukatalia hapo, ndio tumeonelea ni vizuri tukuja kotini, na tulikuwa tunataka atolewe order asiwe anatumia rasilimali za serikali kufanya campaign za UDA. Section Article 147 inasema President, Deputy President is the principal assistant of the president. Ameshindwa kufanya hiyo, anahitaji awe anafanya assignment zile amepangiwa na rais. Yeye sasa anafanya mipango yake, anafanya vile yeye mwenyewe anataka.
Na kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano imeorodhesha maeneo matano katika kaunti ya Kericho na huenda yakawa na joto la kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Askofu mkuu wa Katoliki Alfred Rotich katika kaunti hiyo pamoja na gavana wa kaunti hiyo Paul Chepkwony wamewahimiza wakazi wa eneo hilo kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi.
As children of God the Father, let us sit down together and map out together in creating an ambience for peace. We thank our politicians, we thank the electorate, but at the same time we are asking God to create a space for them so that in the coming days we may change the type of politics. And indeed, I am for the non-violence, which is a style of politics for peace.
Kericho ni multinational, kila mtu yuko hapa, na tukielekea uchaguzi tupendane vile vile, kusikuwe na uhasama, kusikuwe na uhasama, tupige kura ya amani yenye mtu yeyote hata mwaga damu. Hiyo itakuwa furaha yangu.
Tumezungumza pia na tukaelewana kwamba tunaenda kukaa kwa amani. Tutapiga kura kwa amani kwa sababu tunajua wote kwamba tuko katika eneo ambalo ni boda. Tutaenda kufanya kazi yetu kwa amani, tutapiga kura kwa amani na kila kitu itaendelea kwa amani.
Na tukiachana na hayo, baadhi ya wanawake kutoka mkoa wa Mlima Kenya wamethibitisha kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kama mwanamke wa kwanza nchini kuwa naibu wa rais katika uchaguzi ujao. Akiwa katika sherehe la kumbukumbu ya miaka 7 la shirika la maendeleo ya wanawake iliyofanywa katika chuo kikuu cha Mlima Kenya, viongozi hao wamesema kuwa wanawake waonyeshe uwezo wa kuongoza na ni wakati wao pia kupata nafasi ya naibu wa urais.
Uza sera zako, uza sera zako, usituuzie matusi na tuonyeshane heshima. Kama unataka ugavana, usitusi gavana, sababu unahitaji hiyo kiti na hutataka kutusiwa wakati utaikalia. Kama unataka urais, heshimu hiyo kiti, sababu ukikalia utahitaji heshima. Tena tuelewe, hakuna mtu atahama Kenya na kiti itakaliwa na mtu. Kumbuka, heshima sio utumwa.
Nataka kuuliza akina mama wa Kenya na wale viongozi watafuta kura, tunataka kusema hata sisi watu wa Kenya tumekuwa wazima, tupatiwe kiti ya pili tuongoze nchi. Tukitaka kuchukua mama tunamchukua.
Sisi tunataka kiongozi ambaye atatii na atahifadhi nyadhifa za kina mama kwa serikali yake.
This country must hold together, and this is the Maendeleo call. We did it in 1960 when we visited the founding father in Kapenguria. We are saying it 70 years later. This country, our children, our grandchildren cannot go running in the streets because of politics. We shall hold this country together, and our children have been made voters. Kazi yao ni kuamuka kwenda kungoja story kwa barabara. This is disheartening for any mother. We don't like it as Maendeleo. We condemn it because time for politics has not come. But we have seen what our children have gone through. Hatukuzaa watoto wawe.
Na mtazamaji, kwenye habari zingine ni kwamba mwanamke mmoja kutoka maeneo ya Ngaremara, maeneo ya Isiolo mwa Kenya, anadai kubakwa na kutekwa nyara na majambazi kutoka kaunti ya Samburu. Hii ni baada ya majambazi hao kuvamia eneo hilo na kuiba mifugo. Wakazi wa eneo hilo wameikashifu serikali kwa kushindwa kuweka usalama katika eneo hilo.
Sehemu za Alele, hizo masenta zote watu wanaishi saa hizi kama IDPs kwa hizi centers ambayo ya town. Alafu to make the matter more worse, hao watu wameingia mpaka kwa manyumba.
Kifaru ikiondoka ikielekea kwa Turkana, hakuna dereva, hakuna mafuta, na ni ya serikali. Imeharibika. Ikikuwa kwa Samburu, gari inaondoka na ndege wakiwa the same.
Sisi saa hii hatuna amani kimaisha, unaona, kimaendeleo, mpaka hata umasikini ile tulikuwa na imezidi zaidi, mpaka watoto wetu wa form 4 saa hii hawafanyi mitihani. Kwa nini? Kwani serikali sisi ndio hatuna akili ama nini?
Na mtazamaji, hiyo ni habari ya kuhuzunisha kweli, lakini tukiachana na hayo, wafugaji huko Kajiado katika eneo la Loitoktok sasa wanatabasamu baada ya kupata mafunzo na mbinu moja samani na mafunzo ya mbinu ikiwemo kilimo biashara ambayo ni mojawapo ya mbinu ya kupambana na hali ya kiangazi, ikihojiwa kuwa kwa sasa eneo hilo lina ukame.
Kwa ni ya kati ya mvua, hatujapata mvua bado, jua ni kali, maji ni kidogo, hata saa hii ng'ombe ina shida ya maji. Kwa hivyo kiangazi hapa kwetu ni kubwa sana, ng'ombe yetu inaumia, mashamba yetu inakauka kwa sababu ya maji.
Tumefunzwa kama ukame ni mingi sana, tunajua venye kama uko na mifugo mingi utaanza kuipunguza kwa kuuza, na zenye zimebaki utatafuta njia mingi za kufuga hizo.
Tumejua kuweka mifugo kama biashara. Tunapofugaga hivyo, unakuta sisi tunauza ng'ombe wakati ikiwa na nyama na ina pesa. Shule inapofunguliwa sisi tunalipa tu pesa, maana tunaweka. Unafungua tunaweka account, mtu unaweka pesa yako. Kipindi ya wengine wakiuza bei mbaya, wewe uko na akiba yako. Kwa hivyo kama wangepata hii elimu watazidi tu kufuga, lakini watafuga kwa mpango.
Utapata mtu ako na ng'ombe 1000 na ule mtu mwenyewe anafaa nginyara mguu ingine, anafaa eboebo mguu ingine. Yeye ni mtumwe wa ng'ombe. He is a slave of cows. When a drought comes, unakuta ile familia ambaye ilikuwa na ng'ombe imerudi kuwa maskini na hakuna chochote imeachiwa.
So one issue of drought cycle management is to know the season that you're in. So in the normal period, you're able to keep many cows, but when the drought comes, you want to sell the cows on time so that you're selling them at a time when you're still able to sell them for good money.
Kama kaunti tumepiga hesabu yetu na tumeona kwamba hatuna vyakula vya kutosha vya mifugo, na hivi sasa tumesha formulate policy ya vyakula vya mifugo na tunatafuta wafadhili wengine ambao watatusaidia kuweza kuwasomesha na kuweza ku resource wakulima wetu ndio waweze kuweka vyakula vya ng'ombe, kukuza.
Na mtazamaji, mwenyekiti wa kamati la fedha katika kaunti ya Busia Frederick Musirimba amewalaumu viongozi katika kaunti hiyo na wawakilishi wadi kwa kususia mkutano wa kuhusisha umma kwa masuala ya kuunda bajeti. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Angela Nafula amewataka wananchi wakuwa wakihudhuria mikutano hiyo.
Busia viongozi wa departments na assembly tukue serious kwa sababu mambo kama ambayo inafanyika ni makosa sana kuona kwamba tuko hapa na hakuna mwakilishi yote wa department ya idara ya fedha, hakuna sub county revenue yoyote, hakuna village administrator yoyote. Sasa tuache mchezo. Sisi kama viongozi wa Busia tuweke akaunti yetu mbele. Inawezekanaje kufanya mambo kama haya na watu wawakilishi wakubwa wa assembly hawako hapa?
Tunapoongelea hayo mambo ambayo ni ya muhimu sana kwa wananchi wa Busia, Wale ambao wanawakilisha department tofauti tofauti katika hii kaunti, hakuna hata mmoja ambaye amehudhuria. Tunapoongelea mambo ya finance bill, tuna expect hata wawakilishi katika department ya finance wakuwe hapa, ili wenyewe licha ya kuweka proposals hizo waweze kusikia maoni ya wananchi ni yapi, waweze kuelewa ya kwamba ni yapi yanafinya wananchi na ni mahali gani wananchi wanataka irekebishwe, kwa sababu tutakapochukua hayo maoni kama bunge na twende tufanye marekebisho peke yetu, itafika mahali tena waone ya kwamba tumeinterfere na yale.
Naam, kwa sasa mtazamaji, wacha tujitose viwanjani ambapo kamati ya Olimpiki nchini imeandaa hafla ya kutoa mafunzo kwa wanamichezo nchini kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusu haki zao. Wanamichezo vilevile walihimizwa kuwa na mipango ya ajira baada ya kustaafu viwanjani.
What they taught us was basically doping, nutrition, how to handle the media, how to handle our mental health, which I know we're going to talk about tomorrow. But those are the main things an athlete should know. I've been an athlete since I was maybe 6 years old, and I wish I knew some of these things earlier about nutrition, sleeping right, and a couple of sponsorship. Sponsors, how we can do some courses as an athlete, yeah, what you should do as an athlete, yes.
So it's amazing that they organize this as well. Again, I think we should be doing this more because I've learned so much only today. Being mentored by someone like Humphrey Kayange, it's a huge deal. So I'm learning. It's a learning process, and there's still a long way to go, but at least we've started, and it's amazing.
Na kwingineko, mashindano ya vyuo vya anuwai ukanda wa magharibi na maeneo ya Ziwa Victoria vimekamilika katika chuo kikuu cha Kisii. Chuo kikuu cha Keroka kiliibuka na ushindi huku vyuo vya Mawego na Siaya vikimalizia nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Washindi watawakilisha kanda ya magharibi katika mashindano ya kitaifa yajayo.
Ni mazoezi. Mazoezi inakuwa ngumu, alafu ukifanya mazoezi ngumu kuwini inakuwa easy. Kitu ya kwanza mwanariadha anastahili kukaa na akae discipline. Kitu ya pili self time management.
They were highly competitive. There were others that play in the regional games that appeared. There were students. Their talent was almost being wasted because it was not well nurtured. However, based on the facility requirement for the games and the few number of entrants and the resources that are limited, we have very few people getting into the game.
Na mtazamaji, kwa sasa wacha tuvuke kwenye utabiri wa hali ya anga. Na mtazamaji, kwenye utabiri wa hali ya anga hapo kesho katika maeneo ya Kitengela, kaunti ya Nairobi na Machakos, hali ya anga inatarajiwa kuwa ya mawingu. Tukielekea kwenye eneo la Kitengela ambapo vipimo vyake vya joto vinatarajiwa kupanda hadi 31 na kushuka hadi 18. Kwenye kaunti ya Nairobi vipimo vyake vya joto vitapanda hadi 29 na kushuka hadi 16. Kwenye kaunti ya Machakos vipimo vyake vya joto vinatarajiwa kuwa 28 na kushuka hadi 15. Tukielekea kwenye kaunti ya Mombasa, hali ya anga inatarajiwa kuwa na ngurumo za radi ikifuatiwa na jua katika maeneo mengine, vipimo vyake vya joto vikiwa vya juu vya 32 na vya chini 27. Mtazamaji, kwa sasa wacha tushuke kwenye Kaunti ya Nakuru, ambapo tunatarajia kuwa na vipindi vya jua hapo kesho, ambapo vipimo vyake vya joto vinatarajiwa kupanda hadi nyuzi 30 na kushuka hadi nyuzi 14. Ni hayo tu kwenye utabiri wa hali ya anga hapo kesho. Na mtazamaji, kwa sasa nimefika tamati mwa habari zetu hapa ndani ya mchakato wa Shani. Mimi nafahamika kama Purity Nabukaki, lakini kabla niondoke na kusihi mkono usioweza kuukata basi ubusu. Kuwa na usiku mwema.
Live in a beach life city, enjoying coastal lifestyle with a cool breeze and ocean tides as you watch the sunset. In Malindi, touching the Kilifi Watamu bypass, sitting just 100 meters off the white sandy beach in a gated and controlled development next to Malaika Beach Hotel. Finca Properties Limited offers you a 50 by 100 plot for only 1.5 million shillings. Electricity and water is available on site. This property is ideal for residential homes, cottages, holiday homes and hotels. For inquiries, bookings and reservations, SMS the word plot to 40309 or call us on 0721 737 300 or visit our website at www.finca.co.ke. Come to our offices in Kitengela Town, Pena Towers, Suite B6. Title deeds are ready. Finca Properties Limited, prime and affordable. Just 2 minutes drive Nanyuki Town and is ready for immediate development with a free site visit every Wednesday and Saturday. For inquiries, bookings, reservations and free site visit, SMS the word plot to 4309. Call us on 0721 737 300 or visit our website at www.finca.co.ke. Come to our offices in Kitengela Town, Pena Towers, Suite B6. Finca Properties Limited, prime and affordable.
Nikueleze, hakuachi Bwana hadi mwisho wa dahari. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka, wapambazuka. Nikuelezeje, hakuachi Bwana, hakuachi Bwana hadi mwisho. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka, wapambazuka. Inuka, inuka, yeah.
Inuka,
Jitie nguvu,
simama, ushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako, ndani yako.
simama, oh tawala, tawala, una kibali, ndani yako, msaidizi wako, msaidizi wako, Inuka, inuka, yeah.
Inuka,
Jitie nguvu, simama imara, sasa tawala,
simama, ushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako,
tawala, una kibali, ndani yako, msaidizi wako.
Simama, inuka, jitie nguvu,
Ushindi, tawala, na kibali, Roho wa Mungu,
ushindi, tawala,
ndani yako, msaidizi
kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako.
Inuka,
inuka.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu,
Baba, muweza yote,
una nguvu,
una nguvu,
haushindwi,
haushindwi, pokea
oh,
utukufu.
Tunakupa
Heshima na sifa zote,
ewe Mungu, oh,
ewe Mungu umetukuka.
Baba tunakupa ewe Yesu na sifa
Twakupa heshima na sifa zote,
oh,
ewe Mungu umetukuka.
Takatifu,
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 takatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako.
dunia yote